Dynamo. Ah, ah, ah. Dynamo, umeenda chumbani, Dynamo, umeenda chumbani kwa bidii ukaangalia movie jamani. Ah. Ah. Ah, kwa nini sitaki tena? Sitaki. Sitaki. Ah.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo sio ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
E bana, kama ukiambiwa ukionacho sumu kwa mwingine dawa, ndo kitu ambacho tayari kinaweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Puff Daddy, lakini right now unaweza kumuita PDD, utakuwa haujakosea. Za mitandaoni inaweza kuonekana kwamba kila platform ambayo iko kwenye dunia hii bado kwa sasa namzungumzia PDD. Ni moja ndani ya exclusive interview ambayo Diamond Platnumz ameweza kuachia, akasema kwamba ilifikia hatua akaenda kwa PDD na walifanya mambo mengi ambayo ni vya siri ya kutaka kuvitaja hadharani. Lakini hii pia wewe kama mdau wa music wa dunia ama mdau wa music wa East Africa, haswa haswa kwenye Bongo Flava, unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kuendelea kati ya PDD na Diamond Platnumz? Lakini pia ikumbukwe kila msanii ambaye aliweza kuingia kwa PDD alijinyakulia umaarufu zaidi sana, hasa hasa wa hapa kwenye ulimwengu wa dhambi na thawabu. Hivi inaandikiwa vipi kama Burna Boy pia anaweza kumpatia moyo PDD na kuweza kusema kwamba one day utatoka kwenye huyo mtego, hakika mateso sio sehemu yako ya maisha. Hii moja imeweza kuwachanganya kila mtu na kuweza kutafakari ni vipi ambayo kila mtu anaweza akajiudhuru kwenye hicho kitengo. Msanii maarufu kama Justin Bieber ameweza pia kujilaumu na kusema kwamba anajilaumu sana ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya, ila ikumbukwe kuwa ni kwa nini wasanii wa kisasa wanaona tukio hilo na tayari ndo sasa wanaanza mambo ya kutoa exclusive interview kwa vyombo vya habari. Ikumbuke pia kwamba mabondia na wenyewe pia hawakuweza kujiweka mbali ama kujitenga na riski hizo, niseme hivyo, ni kuwa kila mtu ametaka kujinyakulia umaarufu na pesa nyingi zaidi na zaidi. Hivi kweli ni Diamond Platnumz anaweza kuwa ameenda kwa PDD? Hivi kweli? Na kama ni Diamond Platnumz, hakuna mwingine star wa Tanzania ama star wa East Africa ambao ameweza kufika pale kwa PDD? E bana, hii ni kubwa kutoka ndani ya Panoramani TV. Tukutane kwenye maoni. Niite Kube Drama DRAMA. Asante. Kumbuka pia kwamba kwa yule ambaye anataka kuigiza na karibisha ndani ya kundi la Drama Films Burundi. Kwa mawasiliano zaidi tuwasilie namba kupitia alama ya kujumlisha 257 61 555 261. Drama Films Burundi, we back in difference.